Sana shabiki wetu katika mjadala wetu wa moja kwa moja kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, na maanisha Kurunzi Live. Mimi ni Sylvia Mwehozi na studio niko na mwenzangu John Juma. John, habari yako?
Salama sana Sylvia Mwehozi, hujambo?
Si jambo. Basi leo katika Kurunzi Live tunazungumzia mada ya vipimo vya vinasaba maarufu kama DNA, na bila shaka umewahi kusikia kuhusiana na mjadala huu. John, umefuatilia bila shaka mjadala unaoendelea juu ya vipimo vya DNA.
Bila shaka Sylvia, kwenye pitapita zangu mitandaoni nimeiona hii mada ikiwa mojawapo ya zile zinazovutia hisia na maoni ya wachangiaji wengi. Na wajua tena babu zetu walituambia pafukapo moshi,
Basi pana moto.
na mitaani mitaani pale vijana wa leo watakuambia kwamba mtu hujikuna pale anapowashwa.
Haya basi, kwa maneno hayo mafupi na tuanze kipindi chetu. Mtazamaji ama msikilizaji unayetufuatilia, kipimo cha kinasaba yani DNA ni aina ya uchunguzi wa kimatibabu ambao unaweza kutoa taarifa nyingi za vinasaba au jeni kama ambavyo inajulikana. Na vinasaba hivi ni vile ambavyo vinakutambulisha jinsi ambavyo umeumbwa. DNA ina uwezo wa kutambua ikiwa una magonjwa ya kurithi vinasaba kutoka kwa wazazi, yani genetic factor, au unaweza pia kumrithisha mwanao baadhi ya magonjwa. Kipimo hiki pia kinaweza kuamua juu ya uhusiano wa kimaumbile kati ya mzazi wa kiume na mtoto wake au mzazi wa kike katika matukio ya nadra ambapo watoto hupotezana na mama zao. Tunajua baadhi ya matukio kwamba baadhi ya watoto huwa wanapotezana na mama zao na kisha baadaye wanakuja kugundua kwamba wale wazazi ambao wamewalea si watoto, si wazazi wao, na kisha wanajaribu kutafuta mama zao. Vipimo vya DNA vinaweza kufanyika kwa kutumia sampuli za damu, ngozi, nywele, tishu, meno, kucha, mifupa ili kufanyiwa majaribio ya kinasaba.
Kweli kabisa. Naam, kama ulivyosikia, kipimo hiki cha DNA kinaweza kutumiwa katika nyanja tofauti, lakini kwa leo tutazungumzia suala la kupima ili kufahamu ikiwa watoto ni wako. Nchini Tanzania kwa mfano, kulitolewa ripoti kwamba idadi ya wanaume wanaotafuta vipimo vya vinasaba maarufu kama DNA kwa ajili ya watoto wao imezidi kuongezeka kwa kasi. Na huko Uganda, serikali ilitoa tangazo la kuanza kudhibiti upimaji wa vinasaba kama sehemu ya kuhifadhi jamii na kukabiliana na hatari ya kusambaratika kwa familia. Mambo mazito haya, Sylvia.
Haswa?
Hali hii ilitokea baada ya uchunguzi wa DNA kubaini kwamba zaidi ya wanaume 30 hawakuwa baba wa kibiolojia wa watoto wao.
Mhm. Sasa jioni, takwimu hizi kama hizi ambazo tumezisikia na zilitolewa pia na ofisi ya mkemia mkuu wa serikali nchini Tanzania mwaka 2014.
Mhm.
Inawezekana sasa hivi kwamba kuna takwimu mpya, lakini inasemekana kwamba asilimia 40 ya wanaume waliopima vinasaba ili kubaini uhusiano wa kibiolojia na watoto wanaowalea wamebainika kuwa watoto si wao, licha ya kuaminishwa na wenza wao, yani wake au wapenzi, kuwa hiyo ni damu yao. Nirejee kwako John, tukitazama takwimu hizi zote zinaleta picha gani katika swala hili?
Zinaleta picha ya ukosefu wa uaminifu katika mahusiano na ndoa kama taasisi ambayo inapaswa kupewa heshima, labda imepakwa tope. Mhm. Kwa sababu ikiwa mtu atafika kiwango cha kutaka kujua ukweli kama mwana ni wake kindakindaki, kisha akafanya vipimo vile, inamaanisha kwamba uaminifu ni ajenda ambayo imejikita sana katika ndoa na mahusiano na inapaswa kushughulikiwa.
Mhm. Uaminifu.
Uaminifu.
John, umezungumzia swala la uaminifu, lakini pia tutakuja hapo baadaye kufahamu baadhi ya sababu zingine ambazo zinachangia watu mpaka wafikie hatua ya kutaka kufanya vipimo vya vinasaba. Na kabla ya kuendelea na mjadala wetu hapa studio, tugeukie kwanza maoni yako uliotutumia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Ninamwona Jackson Manyehe Malugu wa Mpendo Chemba, Dodoma, Tanzania, yeye anasema ukiona mjadala wa DNA umezidi, ujue watu wanagombaniana maslahi na sio bure. Mzee Mukonta Gabrieli wa Mulonde kwa Manda, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo huko, yeye anasema hapo hapo inategemea na mtu. Unaweza kuambiwa kuwa kati ya watoto watano wawili sio wako. Je, wewe kama baba unaweza kufanya nini? Kwa hiyo huu mpango unaweza kuwa sababu kubwa za ndoa nyingine kuvunjika na zingine kubaki imara. Unamwona nani?
Benjamin Puka kutoka njia panda Kilimanjaro, Tanzania anasema kiukweli kuhusu DNA ni changamoto kwa familia na ni jambo ambalo linaweza leta mpasuko baada ya majibu. Hapa kikubwa yafaa tumwachie Mungu ili asimamie hizi familia ili kuepusha watoto wa mitaani. Nicoraus Godfred ukiwa Kayago, Buhigwe, Manyovu, maeneo ya Kigoma kule Tanzania, anaandika kwamba kusema ukweli, hapa Afrika kipimo cha DNA kikisema kipite kila mahala, ndoa zitakazobaki zinahesabika. Kwa ufupi, kipimo hiki ni mwiba, tena mwiba wa samaki magege kwa mahusiano ya Afrika. Hiki kipimo hakifai hata kidogo. Kaka kazaa na shemeji, shemeji kazaa na baba mkwe. Kipimo kikipita hapo sitakuwa mauaji? Swali hilo
Yaani kaka kazaa na shemeji, shemeji kazaa na mama baba mkwe. Sasa kipimo kikipita hapo, kwa kweli huo utakuwa ni mwiba, tena mwiba wa samaki magege kama alivyosema. Simjui huyu samaki, sijui kama unamfahamu John.
simfahamu pia.
Haya, na maoni yake Nzoisaba Jean Claude kutoka Bujumbura, Burundi, anasema kiukweli vinasaba mimi binafsi siungi mkono, maana vinaleta tofauti kwenye mahusiano na kusambaratisha familia. Anaongezea kwamba wanaume tuache kujiweka kwenye hali ya wasiwasi na stresi zisizo za lazima. Namwona pia David Lekowe wa Bayakati, Mtera, Dodoma, Tanzania, anasema kwa kweli DNA ni uthibitisho sahihi wa familia kama ni ya halali ama kama unatunza watoto wa mtu mwingine. Kiuhalisia, uaminifu ndani ya mahusiano ama ndoa kwa asilimia kubwa ni mdogo sana. Binafsi naona bora kupima tu ili kubaini yaliyojificha na kurudisha imani ya mahusiano ama ndoa.
Juventus Joas Ntalima yuko safarini Uvinza, Kigoma, Tanzania. Sijui amekuandalia mlo upi kule safarini, lakini unasema huoni athari za vipimo hivyo vya DNA. Kikubwa watu tuwe makini kuepukana na hili. Shirima Shirima anasema wazee walisema kitanda hakizai haramu. Sasa hizo DNA zitawatoa uhai. Kitanda hakizai haramu. Huu ni msemo ambao Silvia umetumika sana zamani kabla ya kuja kwa hizi teknolojia za vipimo. Mimi niseme tu kwamba katika enzi hii labda huu ni msemo ambao labda unapaswa kuwekwa kwenye mizani.
Tutaujadili baadaye. Tutaujadili baadaye ikiwa huo msemo una mantiki katika zama hizi ama bado umepitwa na wakati kwa sababu ya teknolojia. Lakini kwa hivi sasa tuelekee huko jijini Kampala ambapo mjadala huu wa vipimo vya vinasaba umeshika kasi na serikali ilitoa tangazo lifuatalo.
Kwenye kituo cha matatu katikati ya mji mkuu wa Uganda, Kampala, magari kadhaa ya abiria yana bango lenye tangazo kuwahimiza watu kupima vinasaba, yani DNA, ili kubaini undugu wao pamoja na kuhakikisha kuwa watoto wanaowachukulia kuwa wao kweli ni wao wa kuzaliwa wala si wa kulea tu. Matangazo ya aina hiyo yamechipuka na kusambazwa kila mahali, hata kwenye vyombo vya habari. Hii imewasababisha wazazi wengi, hususan akina baba, kushawishika kuwa wanahitaji kuwapima vinasaba, yani DNA, watoto wao kuhakikisha kuwa kweli ni wao.
Wamama wetu hizo wanapata mamimba zao huko, wanapata bwana wewe kuna hela hela za kwako, wanasema acha nipe mtoto huyo kwa huyo bwana amchunge afanye nini. Sasa namna DNA na kuwa iko nafaa kitu za kwako tufanye DNA ujue mtoto hiyo kabla iko mtoto kadogo sana mchanga, wewe bila wewe kumupa pesa za kwako mingi huko na muda wa kwako.
Matokeo mengi ya vipimo hivyo yamebainisha kwamba akina baba kadhaa wanalea watoto wasio wao. Hali hiyo imezusha ghadhabu na chuki dhidi ya wake zao wanaowadai kusaliti mahusiano na kuwaacha kuwatunza watoto wasio wao, ikiwemo kuwaelimisha na kuwapa hata sehemu za mali zao, kumbe hata si wa ukoo wao.
Wengine wamefikia hatua ya kutaka vibali na vitambulisho vya watoto hao vifutiliwe mbali, kwani taarifa za uzazi si sahihi tena. Lakini watu kadhaa wanapinga mwenendo huo ambao wanaelezea utaleta mpasuko mkubwa katika familia ya Uganda.
Kwa hiyo chuki ya baba na mke wake itakuwa ni kubwa ambayo inaweza ikaleta maafa. Alafu chuki kwa mtoto kwa mama ni ambayo haitapingika kwa sababu moja kwa moja mtoto huyu atamchukia mama.
Alikuwa watu wanaishi vizuri, wanacheka, wako na maraha zao. Sasa kuanza habari ya DNA iko ya kubadilisha mama na baba na mtoto. Kwa sasa mimi huwezi kukubali habari ya DNA.
Suala hilo la kupima vinasaba limeanza kujadiliwa bungeni, ambapo serikali imehimizwa ingilie kati kuepusha mtafaruku katika familia. Kwa mtazamo wa baadhi ya watu, hii ni biashara ambayo madhara yake kwa familia yatakuwa makubwa.
Wasiwasi takuja ndani yako, utasema saa ingine vile mtoto isiyo yangu, wacha bado niende kwa DNA ni test. Kabla wewe bado jua DNA test, mtu ile natia yake ya business ya kupata pesa. Kama mzuri na bibi yako boma yako, kama unajua na trust yeye.
Kwa upande wake, mamlaka ya kitaifa ya watoto inatoa rai kwa wazazi kuwakinga watoto dhidi ya unyanyapaa na hali zingine ambazo zitawakosesha kufurahia na kustawi katika familia zao.
Wajaribu sana kuona eti wanaweka sera ambayo italeta yani katika wazazi wenyewe baba na mama wakubaliane kwenda kwenye DNA test, lakini sisi tunaomba ati watoto kuhusu maslahi ya watoto wapate hiyo ulinzi kamili.
Bila shaka, huu ni wakati wa mashaka na majuto kwa kina mama wanaojua kuwa waliwahadaa waume zao kwa muda huo wote, kwani sasa teknolojia hiyo ya kupima vinasaba itafichua siri zao. Lakini pia kuna wanaume ambao wanakubali kwamba ni mtihani mgumu kwa hukumu wake zao kwa makosa hayo, kwani huenda ilitokana na kasoro kwa upande wao kushindwa kuwa na watoto. Hii pengine ilikuwa njia pekee kwa wake zao kuwafichia fedheha kwa jamaa na marafiki ambao wangeanza kuhoji manufaa ya ndoa yao.
Mwanaume, kuna kesi nyingine ambazo tunaona mwanaume kabisa anaona kwamba hapa siwezi kumzalisha huyu mwanamke. Kwa hiyo cha muhimu hapa, pata ujauzito sehemu nyingine ili nisaibike. Kwa hiyo ni sehemu pia ya kutunza aibu kwamba ili nisaibike, tafadhali chukua mtoto sehemu nyingine ulete na nitalea. Lakini unakuta baada ya muda, kwa wale ambao hawakubaliana katika mazingira kama hayo, inakuwa tofauti.
Na kwa kweli baadhi ya wanawake wanajitetea kwamba huwa wanajaribu kulinda aibu ya familia, haswa pale mwanamume anapokuwa na tatizo la uzazi. Lakini tangu jadi, swala la udhaifu wa kuzaa kwa upande wa wanaume limekuwa likishughulikiwa kwa namna ambayo haikufahamika na wengi ila tu jamaa wa karibu. Lakini sasa teknolojia ndiyo inaweka kila kitu hadharani.
Naam, tunarejea pale pale katika msemo wetu ambao tuliuzungumzia, kitanda hakizai haramu. Watu wa kale wana misemo yao. John, kwako.
Sylvia, kabla sijazungumzia kitanda kizae haramu, niruhusu nikupe msemo mmoja maarufu kule kwetu:
Mhm.
amuae mama ndiye baba.
Hakika.
Kwa hivyo haijalishi kama ndiye aliyekuzaa ama siye aliyekuzaa.
Mm. Mhm.
Na pia vijana wa juzi na jana walioketi na babu zao, labda kulingana na tamaduni zao, waliambiwa kwamba ukishakuwa mume au baba, wale watoto wa yule mke wako ni watoto wako.
Mhm.
Lakini kitanda kizai haramu pia ni msemo ambao mara nyingi hutumiwa kuficha uovu ama uongo ambao umeshafanyika. Ni msemo ambao hapo awali ulikuwa na mashiko sana, lakini katika enzi hizi za teknolojia kama za DNA, ambapo DNA huweka wazi, basi kidogo huleta ukakasi, kwa sababu kuna wale ambao wao watataka kwamba wafanye majaribio yale kubaini ikiwa ni wao, basi hapo kitanda kitakuwa kinazaa haramu ikiwa itabainika sivyo ndivyo.
Mhm. Naam.
Lakini ikiwa itabainika kwamba ndivyo ilivyo, pia itakuwa na maana nyingine tofauti.
Sasa John, hapo hapo kuongezea ni kwamba baadhi ya hoja zinazotolewa kama ambavyo tumewasikia wachangiaji katika video hiyo ya Lubega Emmanuel kutoka Kampala, wengine wanakubaliana na hoja ya kufanya vipimo vya vinasaba, lakini wengine wanasema hapana, hatuwezi kukubaliana. Wewe tulia tu kwenye boma, tulia kwenye nyumba yako na mke wako kama ulivyosema. Na baadhi ya sababu ambazo wanasema kwamba zinachangia mwanaume afikie hatua ya kutaka kufanya DNA ni pamoja na kauli za baadhi ya wazazi wa kike wanazotamka kwa mzazi wa kiume, haswa pale wanapogombana. Kauli ambazo zinaweza kuzusha mashaka. Mtu anaweza kumwambia hivi, wewe unajifanya kwa mfano unampenda mtoto huyo, unadhani ni wako? Hata huna uhakika kama ni wako. Kwa hiyo kauli kama hizi zinaweza zikaleta mashaka kidogo mpaka mtu akafikia hatua ya kwenda kupima vinasaba. Migogoro pia katika familia, haswa inayohusisha tabia za uzinzi na kutoka nje ya ndoa ni sababu nyingine, na sababu nyingine kubwa sasa ambayo ndiyo ina sijui nisemeje, ambayo inatajwa sana ni mzazi kutofanana na mtoto. Na hii ndio imejengeka hasa katika jamii kwamba lazima mtoto anapozaliwa angalau afanane na wazazi wake au mzazi mmoja kwa sura ama hata viungo. Ikitokea hakuna ufanano, John, hapo panakuwa na mashaka. Kwa haraka haraka tufunge mjadala.
Sina utaalamu kuhusu urithi kwamba unapaswa kurithi kila sifa ya baba yako au ya mama yako au watu wa ukoo wako, na ikiwa hiyo ni kweli, basi tutajiuliza mbona kukawa na watu wanaofanana wengine kutoka mataifa mengine, eh? Kwa kimombo tunaita look alike, yeah? Wewe Mtanzania, lakini kuna mtu ambaye anafanana na wewe shilingi kwa ya pili, ilhali anatokea Marekani au taifa jingine. La msingi hapa tusisitize, Sylvia, muhimu kusisitiza kwamba mtoto hana hatia.
Kabisa.
Mgogoro kati ya wazazi, tofauti kati ya wazazi, nadhani zisisababishe unyanyapaa jinsi ambavyo yule afisa wa serikali wa Uganda alivyosema, na tusilete kwa watoto hata kukawa na mparaganyiko miongoni mwa watoto wenyewe katika jamii. Wao hawana hatia.
Nakushukuru sana John fundi mitambo ananiambia tuishie hapo na mjadala huu tuhamishie katika ukurasa wetu wa Facebook tuendelee kuzungumza. Asante sana. Mimi ni Sylvia Mwehozi na mwenzangu upande wa pili alikuwa ni
John Juma, ukipenda niite Kaka J, tu pamoja.
Tunakuaga. Bye.